Mimi kwa jina naitwa Salum Dhahran Salum, ni mzazi wa Said Salum Dhahran ambaye anaondoka leo kupitia hii Global Taasisi Education kwa safari ya kimasomo nchini Ukraine. Yeye mwenyewe opinion yake ni kwamba mimi ni mfanya biashara, lakini yeye hakutaka kuingia katika uwanja huu wa biashara. Yeye mwenyewe ametaka aendelee na masomo na mwenyewe amechagua kuingia katika hii sekta ya afya. Kwa hivyo yeye mwenyewe anataka kuwa daktari. Kwa hivyo wacha nimpeleke kule ambapo mwenyewe ndo hamu yake, na nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kufanya kitu ambacho mwenyewe anakiamini kwake ni sawa. Mchakato wa chuo kwa mimi raia ilikuwa ni ngumu, lakini nichukue na fursa hii kuipongeza Global kwamba imetufanyia msaada mkubwa, na kwa hakika hivi vitu ambavyo vinafanywa na Global si kwamba labda wanafanya kama ni biashara. Zaidi ni kitu ambacho mimi nimekiona ni kwamba wanafanya zaidi kusaidia vijana wetu, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa sababu challenge ambazo zipo katika kufanikisha safari kama hizi ni nyingi kiasi ambacho kwamba mimi raia wa kawaida siwezi kumudu. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwapongezeni sana na kuwapeni pole kwa kazi ngumu na challenge ambazo mnakabiliana nazo.
Labda matarajio ni yepi wewe kama mzazi?
Matarajio ni makubwa kwa vile kijana wangu suala ambalo amelitaka kalichagua mwenyewe, na nimejaribu kuzungumza naye kwamba safari ni refu na inahitaji uvumilivu. Si kila kitu ambacho utapokwenda kitakuwa ni positive. Kuna mambo jitahidi, kuna mambo stahamili, baadaye utapata mafanikio. Kwa hivyo matarajio ni makubwa kwa vile kitu ambacho kakitaka mwenyewe hakulazimishwa. Unajua maendeleo ya nchi yoyote yanahitaji wataalamu, na wataalamu ambao waliopo wengine wanazeeka, wengine wanastaafu, wengine wanakwenda kusoma, wengine hawarudi. Kwa hivyo kijana wangu namtarajia aende katika masomo na arudi kuja kusaidia jamii na kwa nchi kwa jumla. Ushauri wangu kwa kijana ni kwamba aende na afanye lile ambalo amekwendea, kwa sababu unapokwenda nje ya mazingira ya nyumbani, ina maana utakutana na mambo mengi ambayo mengine hukuzoea kuyaona. Kwa hivyo yale ambayo ni positive tafadhali endelea nayo, na yale negative yape kichogo.